Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumeelezwa hapa kwamba alaikum bisawadi al-a'zam, kwamba tushikamane na kundi kubwa. Katika hili kundi kubwa kabisa katika ulimwengu, ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu usiokuwa wa Kiislamu, wamekubaliana wote bila vikao kwamba mbora kwa huu ulimwengu hakuna ambaye atakayemshinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuko mmoja aliubisha ubora wa Mtume Muhammad, anaitwa Alphonse Lamenter, Faransa, lakini mwisho alikuja akakiri na akasema wazi kwamba hakuna katika ulimwengu mtu ambaye anaweza akalinganishwa na Mtume Muhammad. Katika maneno yake kwa lugha ya Kiingereza alisema, who could dare to compare any greatest man in modern history with Muhammad? Ni nani ambaye anaweza akathubutu katika huu ulimwengu kumlinganisha mtu yoyote katika historia, mtu yoyote mkubwa sana katika historia ya ulimwengu, kumfananisha au kumlinganisha na Mtume Muhammad? Sasa huu ni ulimwengu wa kimagharibi wote umekubali kwamba Mtume Muhammad tangu ulimwengu unaumbwa mpaka leo hii hakuna ambaye ametokea kuwa ni bora katika ulimwengu kuliko Mtume Muhammad. Mmoja anaitwa Sir Bernard Shaw anasema, Muhammad must be the savior of humanity. Muhammad ni lazima awe ndiye mkombozi na mwokozi wa utu, akiwa na maana bila Mtume Muhammad ulimwengu utakosa kitu kikubwa sana ambacho ni utu, na utu ni maadili yaliyokuwa mema. Idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqima alayhim ma'tama wa awila, ikiwa watu watapatwa na msiba ndani ya tabia zao, msiba uwe ndani ya tabia, hao watangazie matanga na vilio vya kwikwi. Sasa ulimwengu umefahamu kwamba Mtume Muhammad ndiye mkombozi kwa maadili, ndiye mkombozi kwa kila kitu. He is only man in modern history who was supremely successful in both religious level and secular level. Mmoja anasema hivyo, ndiye mtu pekee katika huu ulimwengu, katika historia ya mwanadamu, ambaye ni mafanikio makubwa sana katika mustawa wa kidini na mustawa wa kisekula. Alaikum bisawadi al-a'zam, mshikamane na kundi lililokuwa kubwa. Lakini tazama maneno haya na itazame harusi ya Mtume Muhammad wakati anamuoa Bi Khadija, alipopewa Abu Talib nafasi ya kuzungumza alisema, inna bina akhi hadha Muhammad bin Abdillah law yuzanu birajulin larajaha bihi sharafan wa nabla fadlan wa aqla. Hakika mtoto wa kakangu huyu Muhammad bin Abdullah, lau angelinganishwa, atalinganishwa na mtu yoyote yule katika huu ulimwengu, lazima atamshinda. Atamshinda kwa utukufu, atamshinda kwa hadhi, atamshinda kwa ubora na atamshinda kwa akili. Na Jibril alayhi salam mazungumzo yake na Mtume Muhammad anamwambia, qalabtu dunya mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammad. Nimezunguruka, nimegeuza dunia mashariki na magharibi, sijawahi kukuta mtu ambaye ni bora kuliko mtume, kuliko wewe Muhammad. Huu bora unatusaidia nini? Unatusaidia kwamba ulimwengu una reference, ambao kama reference hii itaachwa, maisha yataharibika. Inantaasha aludu dhawau wa innama biaknafina tanda wa tanmi uruha. Ni maneno ambayo katika Albidayatu wa Nihaya ya Ibn Kathir, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Kwetu sisi limepata kuchanua, kustawi vizuri gogo jiti lililokauka kwenye maeneo yetu, tanda watanmi urumuha, la doda maji gogo hilo au jiti hilo, lakini na mizizi yake inaendelea kukua. Akifananisha kizazi cha Bani Abdi Manaf na gogo lililokauka, lakini baada ya kuanza kumlea Mtume Muhammad alipozaliwa tu akaanza kulelewa katika ukoo ule wa Bani Abdi Manaf, ukoo wote ulipata sharafu na ulipata utukufu, na Qur'ani inathibitisha, historia hizo zinathibitisha, lakini hadithi zinathibitisha kwamba ulimwengu hauwezi ukakaa sawa bila kushikamana na Mtume Muhammad. Na mimi na wewe tumeelezwa katika Qur'an kwamba tusiposhikamana na Mtume Muhammad tutaharibikiwa. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari sana wale ambao wanaokwenda kinyume na maagizo ya Mtume Muhammad, watahadhari kuwapata wao fitna au adhabu alim, au tuifanye idrabu intiqali, achilia mbali fitna. Pamoja na fitna kuwapata watu watapatwa na adhabu iliyokuwa kali. Fitna ni haya maisha ya dunia. Hivi sasa ndugu zangu, tuko kwenye fitna kubwa, maisha yameharibika, lakini ni kuachana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna a'tayna inna shani'aka huwal abtar. Mtume anaambiwa hakika mwenye kukubughudhi wewe ndiye mwenye kukatikiwa na kheri zote. Inafahamika kwamba imekuja kwa jumla tusmia, lakini kwa maaradhi dhambi, kwa hiyo inafidisha dawamu na istimrar, kuonyesha kwamba kumbughudhi Mtume Muhammad kwa dhati yake au kwa mafundisho yake, ulimwengu hautokaa vizuri. Hatuna heri ulimwenguni hivi sasa. Sababu kubwa ni kuachana na Mtume Muhammad. Tutampataje Mtume Muhammad? Fikra zetu tuzipeleke kwa hao alulama, kwa sababu tangazo lililotoka la Mtume ni kwamba ni alulamau warathatul anbiya, hawa wanawazuoni ndio mawarithi wa mitume.
اللهم صل،
Sisi wanawazuoni tunawachukuliaje ili tujue kwamba hatumuudhi Mtume?
اللهم صل، اللهم صل.
Lakini hawa walimu wanaosomesha madrasa thamani yao kwenye jamii ya Kiislamu ikoje? Ili tujue kwamba tumemshika Mtume Muhammad na hatuingii kwenye inna shani'aka huwal abtar. Lakini elimu ya Kiislamu, Qur'an, tunaichukulia khairul ulumi ilmu al-Qur'ani, bora ya ilmu ni ilmu ya Qur'an. Jambo hili si tunachukuliaje Waislamu? Vinginevyo tumo ndani ya inna shani'aka huwal abtar. Akhsaba al-aishu indaha ba'da mahli idh ghada linabiyyi minha ghadha'u. Ufupi ni kwamba ni Khadija, ni Halima Saadia alipata neema kubwa sana baada ya kuanza kumkumbatia Mtume na kumnyonyesha Mtume mpaka jamii yao kukawa kunaonyesha mvua na mnyama akanenepa na akawa anatoa maziwa. Rejea katika mlango wa 7 Barzanji utakuta vizuri habari hizo. Ndugu zangu, tuelekezeni fikra zetu kwa Mtume Muhammad, kuimarisha sana hizi madaris, lakini tuhakikishe madrasa sahihi, na madrasa sahihi ni zile zenye walimu sahihi, na zenye walimu sahihi ni zenye asili iliyokuwa sahihi. Tutamshika Mtume na neema itarudi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tatizo lake Sheikh Kidago, tatizo lake kwamba watu sisi wa sasa hivi kila anayesema tunamsikiliza bila ya kumjua ni nani na anasema nini, na hicho anachokisema kipata wapi na ni kwa nini anasema. Bwana mmoja na wenzake walikwenda kuwatambua wagonjwa wa akili wanapofugwa, wale wanafugwa. Walipofika wakamsikia mmoja anasema ana Rasulullah, ana Rasulullah. Wale wakahisi ni dalili huyu anapona, imekuwaje? Mwingine anasema huku huwa kadha, wakasema huyu huku ndo anapona, akasema yule mwongo. Lakini yule anayewalinda pale akashaelewa, akasema subirini tumuulize, wewe kwa nini unasema huyu mwongo? Akasema ana huwa ilahu wa asa, mimi ndio Mungu mwenyewe, mimi si mtuma, hawezi kuwa mtume. Kwa hiyo sio kila anayesema tumsikilize na kushika. Na pia watu wa Kigoma sipate lugha ikiwa wesema wese, ilikuwa Sheikh Alfani yupo, Sheikh Wesu Saidi.